Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Diamond Platnumz. Inavyoonekana ni kwamba jamaa sasa hivi anaspendi sana muda wake kukaa na mtoto wake Nasibu Junior. Mmoja kati ya mtoto ambaye pia inavyoonekana ni kwamba anapata malezi ya baba ni Nasibu Junior, kwa sababu wakina Tiffah na Nillan wenyewe ni wakubwa, kwa wakijaga haya mambo ya kuvishwa vishwa waga hawafanyiwi na baba, lakini ni Jay inavyoonekana ni kwamba anafanyiwa na baba kila kitu, alafu kizingatia tena mtoto wa kiume wai, yani kila kitu ni cha wanakipeleka kimenimen, au sio? Yeah, raha sana, ni furaha kweli kweli. Diamond Platnumz inavyoonekana ni kwamba anapenda sana hii mambo, ndio maana watu wanamwambia kwamba kwa nini asimvute tu Tanasha Donna Oketch, wakaja wakawa wanaishi yote ili akawa analea mtoto wake nini fresh. Huyu akaja akasema kwamba lakini watu bado wanalalamika kwamba kwa nini huyo mtoto anamvalisha Pampers. Lakini kuna wengine ambao walisema kwamba sio Pampers, zinaitwa pull up. Pull ups. Manake ni kama Pampers ambazo unazivaa kwa lengo la kutojikojolea na kujifunza kuvua nguo ya ndani au chupi pale ambapo mtoto anakuwa anabanwa kukojoa anajifunza na nini. So sijajua inakuwa kuwaje na nini, lakini ndo hivyo watu waliweza kufafanua. Ilikuwa ni siku ya jana ambapo watu wengi sana waliweza kulalamika kwamba why NJ wanamvisha Pampers wakati kashakuwa mkubwa. So hapa kuna video pia ambayo Diamond Platnumz inaonekana akiwa na huyu dogo lake mtoto wake NJ akimvalisha na nini.
Yes. Yellow. Yes. Yellow.
Yakaja akasema mbona mtoto ni mkubwa jamani, Pampers ya nini? Watamzoesha vibaya. Naona bwana, tuangalie jamani hapo hiyo video. So huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba miaka 3 mkubwa sana. Nina wangu ana miaka 2 kashasahau mambo ya Pampers muda sana. Akitaka kupii au kupoo anasema tu. Sasa huyu ndo baadaye anakuja kuwa kikojozi kitandani kwa sababu mwanzo hawakumfunza vizuri. Kwa sababu inategemeana na upeo wa mtoto na watoto wanatofautiana sana. Akaja akasema kwamba bila kufundishwa ataachaje. Huyu akaja akasema kwanza mtoto ni wa nani, lakini pili kama sio wa kwako basi huo ushauri upeleke kwa mwanao. Mwisho wewe wa kwako analelewa na nani? Kila mtu alee mwanae. Huyu akaja akasema kwamba ushauri mzuri ila hauna nguvu kwa sababu ni wa maneno tupu. Ungeliweka pesa mezani kisha ndio kisha ndo ungeanza kushauri. Mbona ungeeleweka vizuri sana. Ushauri wa bure hata mimi siutaki, ila niufanyie kazi ushauri wako, we nipe pesa. Ili niufanyie kazi ushauri wako basi inabidi unipe pesa. Kwa sababu kwamba tumechoka na hizi kila saa wanamvisha Pampers, hawana kitu kipya. Niko busy na Zuchu wetu na pambana. Akaja akasema kapambane huko, wewe naye punguza wivu. Kwa sababu kwamba du, tutafuteni pesa. Ana ukubwa gani huyo mtoto? Kwa sababu kwamba eti mtoto genius ila bado anavaa mapampers. Anasema kwamba huyu mtoto Oktoba anaenda mwaka wa 4 bado anavaa Pampers, alafu anaambiwa you are so genius like my dad, like your dad. Mwingine pia akaja akasema kwamba sasa wewe kinachokuuma hapo ni nini? Mtoto ni wa kwako, wa bongo bwana. Kwa sababu kwamba he is big to be wearing diapers. Mwingine akaja akasema kwani ni wako jamani, au hamjawahi kulea? Kwani si ana miaka 2 au 3? Wangu mbona anavaa mpaka ana miaka 5 kaacha mwenyewe. Wengine miaka 3. Inategemeana na upeo wa mtoto bwana. Acheni kumsimanga mtoto wa watu kila siku. Yakaja akasema leave our kid alone.
Kwa sababu kwamba mbona mimi nimeshachoka na video zao jamani. Kwa sababu kwamba mbona huyu mtoto ni mkubwa bado anavalishwa Pampers kweli? Kwa sababu kwamba sasa ulitaka avalishwe nini? Kila kukicha anaiandama hii familia ya watu. Why? Mengine hayakuhusu. Funge bakuli lako. Mwingine akaja akasema kwamba sasa NJ ana ukubwa gani? Tafuteni pesa basi. Kwa sababu kwamba pesa zipo, acheni utoto, ya kwamba acheni mtoto azitumie. Mi kwanza natafuta kazi ya kumchange Nasibu diapers. Shindeni mkilia eti mtoto ni mkubwa. Kwa sababu kwamba unasemaje huyu? Anasema sasa unataka akojoe kitandani. Sasa kwamba ila kweli jamani ni mkubwa huyu mtoto. Mwingine pia akaja akasema kwamba anafanya matangazo huyo. Kwa sababu kwamba bibi hapo anatamani yeye ndo angevishwa nguo na mwanae, bibi Kiranga huyo. Kwa sababu kwamba hivi hizi picha mwingine pia akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba we mbona una zandani kabisa. Umetega kamera na unachungulia getini, okay? Yeye akaja akasema ndo maana wanaume wengi siku hizi hawana nguvu za kiume, vidudu utotoni, kwamba hawana nguvu za kiume, vidudu utotoni, havipumui na kurefuka, vinabaki kibamia vifupi. Yakaja akasema watu mna midomo sana jamani, hamjui Pampers kwani akivaa anakuwaje? Hebu acheni ushamba wa mtaani. Kwamba wameweka umri wa kuvaa Pampers. Mbona zamani, mbona za watu wazima zipo, sembuse mtoto? Kama mnakera sana jamani na maisha ya watu, kwani ya kwenu amewashinda. Yakaja akasema kwamba mnaosema mtoto mkubwa mnashangaa nini? Wa kwangu atavaa hata kama akiwa na 7 years. Kwa sababu kwamba mkubwa kwako wewe, kwa mzazi wako, lakini kwa wengine bado ni mtoto. Kwa sababu kwamba hii ndo tofauti ya maskini na tajiri, inaitwa pull up. Kama mtoto wako anajifunza kutojikojolea, kwamba kama mtoto wako anajifunza kutojikojolea, lakini ndo wasimkawishe kuvaa mibukta. Mwingine pia akaja akasema kwamba shida yenu nini jamani, mwacheni mtoto akae. Mwingine akaja pia akasema kwamba bibi yake anavyoshangaa kama kapoteza. By the way, huyu hapa anasema kwamba hiyo Pampers inaitwa pull up. Hiyo unavishwa kama unajifunza kutojikojolea. Mimi ndo nasikia leo hii kwamba bwana Pampers inaitwa pull up na inavalishwa kwa mtu ambaye anajifunza kutojikojolea. Mwingine pia akaja akasema kwamba, anasema kwamba zinaitwa pull up, pull ups. Anasema sio Pampers, zinamsaidia kujifunza kuvaa chupi na kuvua na kwenda kwenye pot. Akaja akasema cha ajabu nini sasa jamani? Cha ajabu nini sasa jamani? So huyu hapa naye amekuwa ni wa pili. Anasema kwamba hizo Pampers zinaitwa pull ups. Ni za kujifunza kutojikojolea na kwenda kwenye pot. Mwingine pia akaja akasema kwamba wakiwa vibamia si shida hiyo, si shida hiyo jamani. Kwa sababu kwamba mtoto ana ukubwa gani huyo? Kwa sababu kwamba Tanasha yupo, kumbe kisauti nimekisikia. Bwana, weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nao, lakini kwa wembe bro, subscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote kwa wakati.